What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na kama ni mara ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe. Leo tutapika donuts rahisi sana na zenye ladha nzuri. Katika mahitaji yetu tutakuwa na unga wa ngano robo tatu, yani kwenye kilo utagawanyisha robo tatu, alafu sukari nusu kikombe, hiliki iliyotwangwa robo kijiko, hamira kijiko kimoja cha chakula, chumvi kidogo tu kwa ajili ya kubalance ladha, yani sukari isiwe nyingi sana kwenye maandazi yetu. Alafu utachanganya vizuri hivyo, hakikisha unachanganya vizuri ili vitu vyote viweze kukaa sehemu moja. Baada ya hapo, mimi nimetumia tui la nazi ambalo ni la vuguvugu. Unaweza kutumia tu maziwa ama maji ya kawaida, sio lazima kutumia tui la nazi. Hakikisha liquid ama kimiminika ambacho utakachokuwa unakitumia hapo kiwe cha vuguvugu, kisiwe cha moto, maana ukitumia cha moto kinaua nguvu ya hamira. Hakikisha unatumia kiwe cha vuguvugu. Utachanganya vizuri hivyo na hakikisha unaweka taratibu kimiminika chako ili usiweze kuzidisha maji ama tui kwenye donge lako. Utakanda donge lako mpaka litakapokuwa laini hivyo. Baada hapo nitaweka siagi. Mimi nimetumia Prestige kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Unaweza kutumia mafuta, sio lazima kutumia Prestige ama Blue Band. Na utakanda vizuri kwa almost dakika 5 mpaka 7. Donge lako litakuwa kama hivyo, muona litakuwa liko tayari kwa kuumua. Nitaumua kwa muda wa nusu saa, inategemea na sehemu uliopo. Kama ni sehemu ya baridi unaweza ukaumua hata lisaa moja ama moja na nusu. Kwa mimi hapa nimeumua kwa nusu saa, yani dakika 30, na donge langu litakuwa liko tayari kama hivyo. Sitolichanganya, nitachukua kibao changu na kumwagia unga kiasi tu kidogo, alafu nitaweka sasa donge langu likiwa vile vile, yani sijalichanganya kabisa, yani kutoa ile hewa ambayo nimeiweka, ambayo tumeiumulia. Okay. Baada ya hapo nitanyunyizia unga kiasi kwa juu kama hivyo unavyoona, alafu nitakata, nitagawanisha madonge mawili. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please please, tafadhali naomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembezoni mwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kama umependa video hii, please nakuomba usiache kulike, comment, share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Donge moja nitaliweka pembeni na nitalifunikia vizuri liendelee kuumuka ili liendelee kuwa soft na laini. Nitanyunyizia unga kiasi kwenye kibao changu cha kusukumia, alafu nitaweka donge langu moja, alafu nitaanza kusukuma. Hakikisha usisukume jembamba sana ama usisukume likawa nene sana. Ukisukuma likiwa jembamba sana, donuts zako zitakuwa zina hewa ndani, hazitakuwa na nyama. Na ukisukuma likiwa nene sana litazidi nyama, na saa nyingine unaweza ukapika donuts zako na zisiive ndani, yani zikawa zinavutika. Umeona? Nitakata kwanza kwa kutumia kikombe. Kata kama utakuwa na donuts cutter unaweza tukakatia, hamna shida. Alafu nitatumia kifuniko cha chupa ya plastiki, ama kama utakuwa na chupa yoyote unaweza ukatumia kukatia shape ya donuts yako. Umeona imetoka tu vizuri shape ya donuts yetu. Baada ya kukata hivyo, nitasukuma tena donge langu, afu nitakata kwa kutumia hiko kiglasi cha chuma. Kata tu vizuri. Umeona itakuwa iko tayari. Hii ni mini donuts, donuts vidogo vidogo. Alafu nitachukua nozo ambayo nitakatia tu hapo kiasi. Kama hutakuwa na nozo unaweza kutumia kitu chochote ambacho kinaweza kikatoa kimduara hapo katikati kidogo tu kiasi, kisiwe kikubwa sana. Umeona? Baada ya hapo nitakata vizuri na kuweka pembeni. Hakikisha ukishakata unaweka pembeni afu unafunika iendelee kuumuka kwa almost kama dakika 10 ndio uende ukachome. Usichome hivi hivi, yani umetoa tu kukata alafu unaenda kuchoma. Hakikisha unaweka tena pembeni. Baada ya hapo weka mafuta yako jikoni na yakishaanza kupata moto kama hivyo, yasipate moto sana wala yasiwe baridi sana. Yakishapata moto kama hivyo, utaweka sasa donuts zako. Umeona, ukiweka tu hivi ule unga unaanza kuchemka na utaacha ijipike kwa mpaka itakapoanza kuwa brown huku chini na ugeuze. Donuts hizi zina ladha nzuri, ni tamu, ni tamu sana. Ukijaribu pishi hili please, naomba usiache kuni tag Instagram, natumia George's Kitchen, jina nitawekea hapa. Na kama umependa video hii, naomba usiache kulike, inanipa mimi moyo zaidi wa kuendelea kuupload video nzuri kama hizi. Utaendelea kugeuza hivyo mdogo mdogo mpaka donuts zako utakapopata rangi nzuri utakayopenda na zitakuwa ziko tayari. Toa. Umeona mafuta yanaanza kuchemka kwa mbali kidogo, ni donuts zako zimeiva vizuri. Weka sehemu ambapo itachujia mafuta vizuri na utaanza sasa kuweka tena donuts zako zingine. Kama unavyoona hapo mafuta yamepata moto vizuri kama hivyo kwa hapa, yani hajapata moto sana, na utageuza donuts zako baada ya huku chini kupata golden brown nzuri. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please naomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembezoni mwa neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Utaendelea kugeuza hivyo kila baada ya kuangalia donuts zako zinaendelea kupata rangi nzuri, ndio utaendelea kugeuza kama hivyo unavyoona hapo. Utatoa baada ya kuona umeridhika na rangi ambayo umependa mwenyewe, ndo utatoa donuts zako. Donuts hizi zina ladha nzuri, ni tamu, ni tamu sana. Unaweza kufanyia kwa biashara ama kupikia nyumbani tu watoto wakala na wakaenjoy, hata wewe mwenyewe ni tamu sana. Kama unavyoona hapo, nitakawakatia moja muweze kuona ilivyokuwa soft. Muona ni laini sana na ni nzuri, hata kama zikilala zinakuwa laini hivyo hivyo, ni haziwi ngumu kabisa. Umeona? Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia. Nawapenda na watakia siku njema. Bye bye.